Klabu ya Real Madrid imetoa taarifa kuhusiana na kusikitishwa kwake na kauli ambayo wao wanahitaja kuwa sio ya heshima iliyotolewa na rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa FFF, French Football Federation, Bwana Noel Le Graet kuhusiana na Zidane Zidane Zizou, kauli ambayo imetafsiriwa kuwa alimpuuza Zinedine Zidane akisema kwamba yeye hajali na asingeweza kupokea simu ya Zidane endapo angempigia akitaka nafasi ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa la Ufaransa. Sasa taarifa ambayo imetolewa na Real Madrid imesema kwamba maneno haya ni ya kumkosea heshima mmoja wa watu wanaoheshimika sana na mashabiki wa soka duniani kote, na klabu yetu inatarajia kuona ufafanuzi wa haraka ukitolewa. Zinedine Zidane ni bingwa wa dunia na bingwa wa Ulaya akipigania jezi ya taifa lake pamoja na mataji mengine mengi. Anawakilisha tunu za mchezo huu na amethibitisha hilo katika maisha yake yote ya soka kama mchezaji na kama kocha. Kauli ya rais wa shirikisho la soka la Ufaransa haikubaliki, hasa kwa mtu ambaye anabeba uwakilishi kama wake, na inamdhalilisha mwenyewe. Ukirejea pia alishawahi kutoa kauli kama hizo kwa nahodha wetu Karim Benzema, mshindi wa sasa wa Ballon d'Or ligi ya mataifa ya Ulaya akiwa na Ufaransa mwaka 2021 na mshindi mara tano wa ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na mataji mengine mengi. Sasa hiyo ni statement ama ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Real Madrid, wao wakionyesha kulaani kile ambacho kimesemwa na rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa FFF kwenda kwa Zidane. Kwa wewe ambaye haufahamu ni kwamba yote kwa yote katika haya ambayo yametokea ni baada ya kumalizika kwa kombe la dunia, kukawa kumezuka taarifa kwamba timu ya taifa la Brazil wanafanya mawasiliano na Zinedine Zidane awe kocha wao. Habari hii ikawa imegongana na ile ya Ufaransa kuwa na mipango na Zinedine Zidane Zizou kurithi mikoba ya Didier Deschamps mara baada ya mashindano yale. Lakini Deschamps akaongeza mkataba hadi mwaka 2026 na rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa Noel Le Graet yeye akawa ametoa kauli hiyo kwa Zidane kwamba wala hajali kama anakwenda kufundisha Brazil na aende ama aende kokote kule, yeye hajali. Sasa hayo ndio ambayo akawa amezua sintofahamu na kuwainua wachezaji mbalimbali, malegend mbalimbali ambao waliamua kumkosoa waziwazi na hadharani kabisa rais huyo.